Siku zote wanasemaga kwamba cha mtu huliwa na mtu, lakini chuma pekee ndicho ambacho kinaliwa na kutu. Kamwe gari bovu haliwezi kuvutwa na gari bovu lenzake. Gari bovu linavutwa na gari zima. Tunajua kuna baadhi ya kero kero zimeanza kutokea katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kama vile kero ya maji pamoja na kero ya umeme. Hapa katikati hapa bana, vitu kama vimekuwa vikai sawa hivi kiasi ya kwamba imefikia umeme ukirudi hivi like ni kama vile watu wanashangilia kweli kweli, wanatamani hadi kupiga makofi na miguu. Inakulazimu kuna muda uwe mvumilivu kama mke wa mlevi, la sivyo maisha hayawezi kwenda. Mwanamke wa kwanza kutokea nchini Tanzania kufahamika kama Flaviana Matata ameingia rasmi katika jarida la Forbes Africa. Hii ni kutokana na akiandika ya kwamba bwana, mashabiki zangu mnanikubali katika kazi zangu, naombeni mnichangie kiasi kadhaa cha fedha, naira kadhaa, ili niweze kukomboa gari langu aina ya Rolls Royce kutokea kule bandarini, ili maisha yaende kukaa sawa na vitu vingine viendelee. Na sasa hivi rasmi mahakama ya Katalunya imemsweka gerezani nyuma ya nondo, mvua 4.5 atatumikia, lakini pia sambamba atatakiwa kulipa kiasi cha shilingi. Karibu tena katika hashtag News Freestyle kutoka hapa kuja kwenye kifaa chako popote pale ulipo. Tunajua saa hizi ndio watu wanaanza kutoka toka makazini like na nini, wanatoka katika viota vyao vya kutafutia ugali. Sasa na sisi tunasema hashtag News Freestyle, tunakuletea habari ambazo zimehappen, zimetrend kutoka katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini ulimwengu wake kwa ujumla. Na siku zote nasemaga huwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani, na sisi moja kwa moja tunaanzia hapa nyumbani Tanzania. Ukipenda chokifanya niite Amedeus Somi, and of course squeeze wananitaga mtangazaji wa taifa. Mwanamke wa kwanza kutokea nchini Tanzania kufahamika kama Flaviana Matata ameingia rasmi katika jarida la Forbes Africa. Hii ni kutokana na ile story yake, mwanamke ambaye amekuwa akifanya mengi, akifanya mazuri na makubwa katika jamii. So jarida la Forbes Africa huwa wanakuaga wanaandika zile story ambazo zimefanya vizuri, lakini kwa watu ambao wamekuwa na inspiration kubwa sana katika jamii, wenye umri kati ya miaka 50 mpaka 30, kutokea 30 hapa mpaka miaka 50. Sasa kitu gani ambacho kimemfanya dada yetu Flavi akapenetrate katika lile jarida la Forbes Africa? Flaviana Matata anasema wa magharibi huwa wanapenda kuonesha kwamba wewe ni mtu unayetaka msaada wakati wote, lakini nilikataa hilo toka mwanzoni. Sijatokea katika familia maskini. Hata nilipoanzisha kampuni yangu ya bidhaa za kucha ya Levi Product, walitaka kusema nimeileta bidhaa hiyo kwa ajili ya wanawake wa rangi fulani, kitu ambacho si kweli. Nilianzisha kampuni hii kwa ajili ya mwanamke yoyote anayezipenda kucha zake. Huwa wanapenda kukufungia kwenye boksi. Mimi nilikataa. Ikumbuke ya kwamba Flaviana Matata ni mwanamitindo ambaye anamiliki kampuni yake ya Levi Products, lakini pia ameshawahi kupita katika brandi kubwa duniani kama vile Tommy Hilfiger, Vivienne pamoja na Westwood. Sasa hiyo ya kwanza kutoka hapa plus 255 kodi Tanzania, nchi yenye amani, nchi yenye baraka zake, nchi ya asali na maziwa. Tukikwaromo mawingu sasa hivi tukielekea moja kwa moja kule nchini Nigeria, msanii wa muziki wa kizazi kipya tunaweza kusema Afro pop na nini, David Adeleke almaarufu kama Davido, yeye ametangaza kupitia ukurasa wake wa Twitter akisema ya kwamba mwaka huu ile kampeni yake ya kusaidia watu wasiojiweza ama watoto yatima na watu maskini inaendelea, na mwaka huu ameweka mzigo wa shilingi milioni 500 ambayo hii katika dola ni dola 197,000. Ikumbuke ya kwamba msanii Davido alianzisha kampeni hii mwaka 2021, alianzisha tu kama utani, ambapo alitweet katika ukurasa wake wa Twitter, zamani ukifahamika kama Twitter, sasa hivi ni X, akiandika ya kwamba bwana, mashabiki zangu mnanikubali katika kazi zangu, naombeni mnichangie kiasi kadhaa cha fedha, naira kadhaa, ili niweze kukomboa gari langu aina ya Rolls Royce kutokea kule bandarini, ili maisha yaende kukaa sawa na vitu vingine viendelee. Sasa mashabiki kutoka maeneo mbalimbali duniani ambao wanakubali na wanamkubali Davido na wanakubali kazi zake walichanga kiasi cha naira milioni 200. Sasa Davido yeye akatoa naira milioni 50, ikawa naira milioni 250, akaweza kuanzisha huo msaada, kutoa msaada katika vituo vya watoto yatima, lakini pia kwa watu ambao wapo katika mazingira magumu ambao hawajiwezi. Nimekufahamisha katika Hiyo kutokea pale nchini Nigeria. Sasa ya tatu na ya mwisho hii inatoka pale nchini Hispania, ambapo mahakama ya juu katika mji wa Catalunya ama waweza kuita Catalonia kule nchini Hispania imemhukumu kifungo cha miaka 4.5 mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil na timu ya taifa na klabu ya FC Barcelona Dani Alves kutokana na kitendo chake cha kudhalilisha wanawake wenye umri mdogo kingono. Mahakama siku ya leo imetoa hukumu hiyo kufuatia upelelezi kukamilika, ambapo Dani Alves alikuwa rumande tokea mwaka jana 2023. Dani Alves ambaye alisajiliwa na FC Barcelona na amekuwa na mafanikio makubwa kutokea mwaka 2008 mpaka mwaka 2016, ambapo ndipo alipositisha kandarasi yake akatimkia katika vilabu vya PSG matajiri wa Ufaransa hawa, lakini katika klabu ya Juventus Turin bibi vizee kutokea pale nchini Italia ambao wanashiriki ligi kuu nchini Italia Serie A, na baadaye mwaka 2022 akarejea tena katika klabu hiyo ya FC Barcelona, na mwaka huo ndipo alipotekeleza kitendo hicho. Mara baada ya kukumbwa na kashfa hii, klabu yake ya Pumas ambayo inashiriki ligi kuu pale nchini Mexico mwaka jana ilisitisha mkataba wake na baadaye kumwacha kwenda kuendelea na kusolve issue zake za kesi, na sasa hivi rasmi mahakama ya Catalunya imemsweka gerezani nyuma ya nondo, mvua 4.5 atatumikia, lakini pia sambamba atatakiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 414 za Kitanzania. Nimekufahamisha katika hashtag News Freestyle. Ukipenda nachokifanya niite Amedeo Sisome, siku hizo wananitaga mtangazaji wa taifa. Hakikisha una subscribe Tupo Digital, unafuatilia katika mitandao yote ya kijamii ili uwezidi kuelimika kila siku.